Yes, ujuzi wa mambo ni kuyajua mambo. Waswahili wanasema ili uweze kuyajua mambo lazima uwaruhusu watu wakupe mambo uyajue. Somo la leo, yes, somo la leo ni nipple drinkers. Tunataka ujue kwamba nipple drinkers ni nini na ujue umuhimu wa nipple drinkers. Leo tunachokifanya ni kukueleza kwamba nini umuhimu wa nipple drinkers kwa ajili ya kuku. Kuku wanahitaji maji, lakini maji safi, sio maji tu, na hawahitaji kuku maji ya moto, ni maji safi kabisa ya kunywa. Hii inaitwa nipple drinker. Hiki ni kikombe kizuri kabisa kwa ajili ya kuku wako kunywa maji. Lakini pia vile vile tuna nipple drinkers kwa ajili ya sungura na pigi kama hizi hapa. Zote hizi zinasababisha kuku wako aweze kupata maji safi na salama kwa ajili ya kunywa. Faida za kutumia nipple drinkers system ambazo zinapatikana Mifugo Plus ni kama ifuatavyo. Kinyesi na maji havichanganyiki, kwa sababu hii nipple drinkers yako ikiwa inaleta maji hapa, haiwezi akaachia kitu chake hapa, kwa sababu kwamba hii inakuwa iko katika ndoo kama inavyoonyeshwa. Tutakuja kuonyesha namna gani inavyowekwa ndoo kama hivi. Basi kinyesi cha kuku hakiwezi kikaingia hapa kwenye hiyo nipple drinkers yetu. Hiyo ni faida moja kubwa kabisa ya kutumia nipple drinkers. Lakini pia vile vile nipple drinkers inafaa kwa sababu inatumia maji machache. Unatengeneza nipple drinkers yako inakuwa inatumia maji machache kuliko ambavyo ungetumia vifaa vingine. Tunasema nipple drinkers ndio muokozi wa mfugaji. Kuku hawachafui banda kwa kumwagamwaga maji, kwa hiyo banda linakuwa safi na kavu kabisa kwa sababu ya matumizi ya nipple drinkers. Tunasema hivi, nipple drinkers ina faida hukuki na lukuki, hatuwezi tukazitaja zote, lakini ili uweze kuwa mfugaji safi, ili banda lako liweze kuwa safi na kuku wako wapate maji ya kutosha, basi tumia nipple drinkers. Na nipple drinkers bora kabisa zinapatikana wapi? Ni Mifugo Plus. Nimesema wapi? Ni Mifugo Plus. Na sisi ndio tupo, tutakuletea popote pale ulipo wewe, tutakuletea nipple drinkers hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unafuga kitaalamu. Nipple drinkers oye!